And yet Treasury pia inachelewesha kuleta pesa ya kulipa hao wafanyikazi. Senate Public Accounts Committee ndiyo ilisaidia counties tukatoa hiyo kitu. Tumekuwa na mijadala mizuri sana pale kwa Senate. Kwa mfano, tuliidentify counties 13 ambazo tulikuwa tunataka tuwa boost kidogo, tukawawekea pesa zaidi ili waweze kufanya maendeleo katika maeneo yao. Kuna counties 13, yule gavana mmoja tu ambaye alirudi Senate kusema asante. Unajua kuna hadithi kwenye Biblia, Yesu aliponya lepers walikuwa 9 ama 10, lakini kuna mmoja tu ndiye alirudi akasema asante. So gavana wa Nyandarua pekee ndiye aliwahi kuja Senate akasema enyewe mlituangalia na jicho mzuri, asanteni. Tunasukumanga hawa jamaa wa National Assembly waongeze pesa, na mnaonaga hizi debate zikiendelea, ili watu wetu wale governors wasikuwe na excuse ya kutufanyia wananchi kazi, si ndio? Wakipata pesa wako sawa. Sasa Sifuna kusukuma pesa ikuje, wewe wanasema Sifuna shikilia hapo bwana, tuko mahali mbaya hivi tuongelelea. Saa ya kuwajibika Sifuna ni mbaya.
Senator, umesema kwamba bado unatembea katika kaunti ambazo zimesalia ifikapo 34 alafu utaweza kutoa jawabu.
Naam.
Kando na hapo, kuna msisimko wa kisiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya na watu wanajiuliza, je, Sifuna ameconsolidate aje Western Base?
Naam.
Kando na hapo, kuna wale wamejitokeza wamesema Sifuna hana pesa, hawezi kumount presidential campaign. Itakuwaje?
Kwanza nataka nichukue fursa hii kama sijasema bado, niwashukuru wakazi wa Western Kenya. Kwa sababu hata mimi imenipata by surprise. Unajua, kwa sababu nimefuatilia siasa zetu za Western. Ni vigumu sana kupata watu wa Mulembe wanazungumza lugha moja. Ati unaenda Vihiga unasikia sisi ndio Sifuna, unaenda Trans Nzoia unasikia the same thing, Busia wanaimba the same thing, Bungoma wanaimba the same thing, na kila mahali Kakamega wanaimba the same thing. Si kitu cha kawaida. So hata mimi bado najaribu kuelewa ni nini kinaendelea. Unaona? Na nataka niwashukuru kwa sababu wamenipa support, na hii muungano wetu ya Linda Mwananchi wametupa support sana. Unajua wakati tulikuwa tunafanya mkutano wetu wa kwanza kule Busia, tulikuwa tumetishwa sana, wanasema wanatupangia magenge ya vijana, oh, hatutaingia Busia. Watu wa Busia walijitokeza wakashika doria wenyewe na wakahakikisha kwamba mkutano wetu umefanyika, na walitupokea kwa kishindo sana. Hakuna kitu kingine nadai watu wetu. Bana Befwe, what you have done so far, I have nothing but, I don't know how I can say, gratitude. Eh? Yani kuma what I say, I just say thank you for the overwhelming support that has come just instantaneously, and I personally, I would never have planned something like this. Kolosi siengene ndekisondio na alma ali bindu bila bechanga sasa sasa wewe. You can't sit and plan what is happening in Western Kenya. I have been overwhelmed. I have been overwhelmed by the outpouring of support and love, and I just want to keep saying asante. And hiyo kitu ndio inanisukuma nasema, I have so many people to disappoint if we fail in this journey. So that is why I'm telling you, Omar, allow us to go everywhere so that when I come home, I have a report. Babolere nandi nalundi hata sekenya kana bawulire khwama bali esese samwene tawe. Nenyanga mbe nende etimu imbofu, omundu kamesa Mandera okhali Umuluya ta, kecha ababolele ali Mandera yeyo Baluya bandu befe bosi bafukilile. Nga nemwabone gavana wa Murang'a ne kecha engo namubolela ali engaki yeyo yosi khulisa bulayi nende musoleli wenywe. You know? So allow us, because we have a responsibility and an opportunity yenye haijakuwa rahisi kufikia. Na watu wetu wanafanya hivi kwa sababu wameumia bwana. Wameumia. Unajua wananchi wamekuwa na hopes kwa viongozi wengi sana. Alafu kitu inafanyikanga tu hapa katikati tu, unakuta mtu amepotea njia. Kuna jamaa nilikuwa namsikia hapa akisema yeye ndiye alikuwa first vice president. Kwanza ajui anatukumbusha ile uchungu yenye alituangusha. In 2000, ati unadanganywa na vice president ya miezi 3, na ilhali alikuwa na nafasi nzuri sana.
Anatonesha kidonda.
By now huyo jamaa angekuwa ameshakuwa rais wa Kenya. By now angekuwa rais wa Kenya.
Alisema yeye ndiye atakuwa wa kwanza vice president, yeye ndiye atakuwa wa kwanza rais.
Ndio nakwambia anatukumbusha makosa yake. Yeye anafikiria ati ni kitu mzuri. Yeye anafikiria ni kitu mzuri. Mimi nilikuwa pale 2002, ilikuwa mara yangu ya kwanza kupiga kura. Sisi tunakutegemea, alafu ati unadanganywa imebaki miezi 3 ya uchaguzi. Miezi 3 ndugu zangu. Na tulikuwa tunaangalia kitu kubwa mbele. Jameni, Hiyo ndio unasimama unasema wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Hiyo barabara kama ni ndio wanasema barabara hiyo, hatuendi sisi. Hiyo wanasema hatuna pesa.